Kumbe na Kiingereza kipo.
Kipo.
Ah, uncle umemaliza form 4 mwaka gani?
Wewe unachukuliaje? Mimi nimemaliza form 4 kaka. 2021.
2021.
Eh.
Ah, alafu ndo ukaanza kuchekesha.
Nikaanza comedy. Kwa hiyo Kiingereza kipo. Sema ndo sio kile cha kuongea na wazungu.
Kwa nini sasa ukuendelea?
Hmm?
Kwa nini sasa ukuendelea?
Hamna kaka. Mimi nipata four ya mwisho si. Lakini ndio hivyo sema sikutaka kwa sababu wazazi wataka niendeleze au ni repeat, lakini mimi sikutaka.
Kwa ya mwisho manake hiyo 4 33.
33, 33, 32, 34, 33.
Tunacheza humo.
Sasa mimi nishasahau. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nilikuwa mtu mvivu sana shuleni. Mtu watu wananijua ninasoma nao. Mimi nilikuwa sio mtu wa kulani. Watu wanasisitiza wewe soma nini, lakini mimi akili yangu ya kusoma ilikuwa ni bado haijaleta utayari, lakini elimu ni muhimu.
Ndio.
Unajua ukifika sehemu ajabu sasa elimu ni muhimu. Kwa hiyo elimu ni muhimu.
Somo gani ulikuwa unalipenda?
Soma unaangalia tu kuna walimu kwenye lula eh.
Somo gani hasa ulikuwa unalipenda skuli?
Ah, kaka mimi nitakudanganya kaka.
Au
Nitakwambia unalazimisha niseme aiba na michezo.
kwani ulikuwa unachukua kombi gani?
Kwa hiyo
Science, arts au business?
kaka mimi acha sasa mimi nimekimbia kimbia naambia sayansi kaka ananichanganya. Kwa hiyo mimi ni hard.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda sana history, Kiswahili.
Nilikuwa napenda wapi kama lazimisha mimi nikwambia mimi na masomo nilikuwa hivi na hivi kaka. Mimi nilikuwa mtu yani kabisa walimu wajua kabisa huyu asubiri tu kama amalize tu shule.
Sasa hivi unajutia.
Kwa kutozingatia najutia kwa sababu kuna vitu nahitaji elimu ya nani, lakini navipoteza vitu vingi sana.
Lakini si unaweza ukarudi ukarepeat.
Sasa nikalipita lakini nikaenda kujifunza lugha.
Kwa nini huwezi ukarepeat?
Mimi ni lugha tunaita na shida ya lugha sasa hizi.
Lugha gani unataka kujifunza?
Nyingi Faransa, English, nyingi. Na shida tuna lugha.
Au unataka kusafiri uenda nje?
Kutafuta Y, kutafuta X hapana, na shida tuna lugha.
Au sio? Umekutana na nini mpaka unasema una shida na lugha sasa hivi?
Lugha, mambo mengi yananipita kisa lugha. Mimi najua mimi kama hivyo kwambia natazama na watu wengi. Yaani viewers nyingi Instagram. Sababu mimi na mpaka DM za Nigeria, DM za India na DM za Iran na DM za wapi. Yaani wengi wanatuma Kifaransa. Kwa hiyo nashindwa kupata madili ya kulingana na lugha. Kwa hiyo kuongea na mtu akawa anataka dina lakini lugha mgongano. Mpaka ukatranslate ukafanyaje, ni mambo mengi muda unaenda. Kwa hiyo lugha imepoteza vitu vingi. Kwa hiyo kama nitasoma basi lugha.
Lakini hautaki kurudi darasani kurepeat.
Hapana kaka, mimi kurudi darasani kuripiti. Hapana, nitawadanganya walimu tena. Sina huo muda wa kuwadanganya tena walimu. Lugha tunahitaji na lugha. Nitasomea lugha tu.
Shule walikuwa wakuita last born kweli?
Last born hapana. Mimi shuleni. Hivi unajua mimi shuleni uko tunajuaga fulani yule, fulani yule. Lakini sio kwa jua beza. Yaani mimi shuleni kwa mjanja, mjanja si msumbufu. Unajua fulani yule anaongea ongea, lakini fulani yule yake yetu darasani. Lakini sio fulani yule ukienda labda mnakaa haya kuchekesha si nini? Hapana, mimi niko nakaa na pia story kawaida ni. Mimi sikuzaniwa watu wakiniona ile comedy wanasema, huyu kwa nini alifanya hivi? Ati nani? Yaani kivipi ilikuwaje? Yaani kama surprise kwa watu, lakini mimi nilikuwa na malengo yangu na sikwambia kama nitakuja kufanya kitu fulani. Lakini malengo yangu tokea nasoma lazima nafanya sanaa.
Nani alikuvutia kwenye sanaa?
Sanaa. Mimi sio kusema mtu fulani nafanya kwa ajili ya mtu fulani nifike kama mtu fulani, lakini kwa napenda anaoigiza mtu fulani. Nilikuwa napenda anaigiza Senga, napenda anaigiza King Majuto, marehemu King Majuto. Nilikuwa napenda kufuata vitu anavyoigiza hao. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kuwafuatilia kwa sababu wanaita yani comedy fulani ambayo nilikuwa napenda na fly sana nikiwaangalia. Maufundi nilikuwa napenda sana kufanya. Kwa hiyo ndio watu ambao nilikuwa wanafurahisha na wafanya mimi na mimi nije kufanya sanaa.
Na nani ambaye amekigundua kipaji?
Kwamba mimi na kipaji. Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe mwaka gani?
Mimi si 2021 hiyo nimemaliza form 4 nikaanza kufanya sanaa. 2021 nimeweza tu nikaanza kufanya sanaa. Fanya sanaa lakini nikafanya sanaa. Mimi bado nimedance kaka. Chino anajua. Chino anajua baa langu. Mimi nimedance kaka, mimi bado kila sanaa.
Chino anakujua?
Ndio maana mimi ukienda kwenye dance, sasa dance sipo sana sababu yani nishapoteza kabisa, sijafikiriaga sana sasa hizi. Nikienda kwenye comedy kama ninavyofanya hivi naeleweka, ukileta kwenye Kwenye kuigiza kawaida naweza kuigiza sijui nini serious, naweza kuigiza sijui nini. Kwa hiyo maana yake sanaa, nilikuwa napiga sanaa. Kwa hiyo sehemu nyingi nilikuwa na target zangu.
Kama una dance hadi unaimba pia.
Kaka, akuimba hapana, nilikuwa na hip hop.
Emu freestyle kidogo hapa.
Nika mjinga, nika hapana. Hapana, nika mjinga, nika yale mawazo afadhali tu kama mchungaji aliniombea kiroho bila kujua, nashukuru.
Emu freestyle kidogo hapa.
Kaka hapana, amesema.
Freestyle hata mistari miwili tu.
Bado nimesahau.
Wewe hata nyimbo ya mtu wewe freestyle.
Nazeeka Yesu.
Wewe hata nyimbo ya mtu freestyle.
Amna kaka, mimi sasa hivi sio mtu wa kuimba. Si tukakuimbia tu nani mama ambaye haeleweki. Ndio hivyo, kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nafanya hivyo. Nikiwa na mood siku nitaimbaga mtaziona, lakini sasa hizi sifanye.
Imba, imba umtambie mwanya.
Mwanya achana naye, atakata hicho kipande atasema chenye hawajizalisha. Kwa hiyo mimi sitaki, achana naye, atatumia advantage, mjinga wewe. Achana naye. Doto anasema akichoka mweko ndio.
Au sio? Sawa, tumalizie. Umezaliwa mwaka gani?
2002.
2002. Mbona kama umechelewa kumaliza form 4?
Mimi nimechelewa sababu unajua mimi shule ya msingi nimerudishwa sana madarasa. Kulingana na nani? Wanasema huyu inabidi arudie, huyu bado mdogo.
Lakini si cheti kilikuwa kinaonekana.
Sasa shule ya msingi kipindi fulani kwa shaga, wewe dogo bado hujakurudi. Unaweza kufika la tatu akarudisha tena chekechea. Unajua ile kipindi, lakini mimi sikurudishwa kwa namna hiyo. Mimi nilirudia sana chekechea. Chekechea ni kwa mimi, alafu mimi niwahi sana kusoma. Ni sana zamani naenda chekechea mkumbo ule naenda. Kwa hiyo nikafika kipindi nimefika level yangu watu kusoma. Nimesoma awali tena nikarudishwa awali. Chekechea sio awali nikarudishwa. Sio umeelewa? Nikafika la kwanza, la pili, la tatu. La tatu nikajirudisha mwenyewe. Sasa zile tetesi za mimi ni mwoga, nilikuwa mwoga. Tetesi la nne wanafanyaje? Unajua wale wanafunzi wanavyotisha. Wewe la nne uko napiga, la nne wanafanyaje? Wewe nikarudisha darasa, nikamwambia siendi. Siendi, nilikuwa nimefaulu. Lakini nikasema mimi siendi huko. Nini shida, mimi bado mdogo. Nikajizuia kigezo chao kile kile. Mimi bado mdogo, siwezi kwenda la nne. Mimi nataka nisome la tatu. Kwa hiyo nikarudia la tatu.
Ndio.
Kwa hiyo baada hapo ndio nikaanza kwenda 2015 nikawa tatu, 2014 nikawa la nne mpaka nikamaliza form 4.
Bana noma sana Anko Nzala. Neno lolote kwa mashabiki wa Anko Nzala?
Nakubali sana. Pia napenda wanavyonisupport na appreciate kitu na appreciate au pia natumai waende kunifuatilia, kazi zinakuja. Wasisikilize nini mikumbo nini kitu, kuna kitu ambacho kimetokea labda kuhusu mimi, inabidi nielezewe mimi au wajue update kupitia mimi, sio kupitia watu wengine. Lakini all in all nakubali sana nangu.
Big time. Bana tulikuwa na Anko Nzala, story mbili tatu tumezibonga. I hope umeenjoy, au sio bana? Ma story mengi sana, ametupa vitu vingi sana. I hope utakuwa umeenjoy kama shabiki wa Anko Nzala. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, behind the camera Badman himself. Endelea kuenjoy na hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na TikTok. Tunapatikana at Cawabe Media. See you next time. Bye bye.